Info Channel. Subscribe now.
Oi, mambo vipi, inakuwaje? Tuko vizuri eh? Nataka nikuonyeshe baadhi ya maeneo mazuri mazuri hivi ukifika jijini Tanga. Achana na ile beach ya Raskazoni ambayo inajulikana na watu wengi sana, mwenyeji wa Tanga utakuwa unafahamu, au pengine hata wewe sio mwenyeji lakini utakuwa umesikia hiyo kitu inaitwa Raskazoni. Achana na beach nyingine ambazo unaweza kuzifahamu. Kuna beach maarufu sana imeweza kama imeibuka hivi, umaarufu wake hivi umekuwa mkubwa sana, tukasema da, Gangana Info Channel inabidi tufike hapo tuone beach kwa bibi. Achana na ile msemo wa kule Dar es Salaam, shamba la bibi, ule uwanja wa mpira ambao sasa hivi ni uwanja wa Uhuru, baada ya kupigwa marufuku kwa neno hilo la shamba la bibi. Sasa kuna hii ya beach kwa bibi jijini Tanga hapa. Na hapa ni sehemu maarufu sana, watu wakija wanashangaa, ni kama view point hapa kuangalia hivi huku chini. Na ukiangalia bado kuna wavuvi wanaendelea na shughuli zao kwa mbali mmoja mmoja hivi, watu wakiwa wanaogelea. Nimeambiwa siku ya leo hivi Jumatatu si wengi sana kama jana Jumapili na siku za weekend. Familia wanakuwa wanakuja hapa, watu na wapenzi wao, watu na marafiki, lakini washikaji tu mmoja mmoja wanakuja kwa ajili ya kupunguza mawazo, vitu kama hivyo, kupiga picha nini. Beach kwa bibi. Nikasema tuanzie hapa afu nikupeleke sehemu tofauti na nikuonyeshe sehemu ambayo alikuwa anaishi huyo bibi, nyumba yake. Mimi naitwa Khalid Ganga, na ukisubscribe hapo itakuwa poa, na vivutio kama hivi tukivionyesha itakuwa ni mzuka, ukiwaambia watu ili watu waje jijini Tanga waweze kuangalia sehemu kama hii, waweze kupata mandhari fulani hivi. Hali ya ulinzi na usalama naambiwa ni fresh kinoma noma, kwa sababu watu wanakuja hapa kuanzia mida saa 10 hivi, 11, 12, lakini inapofika ile saa 1 hivi kuna sungusungu fulani wanapita kwambia bwana wewe nenda nyumbani saa hizi inaweza ikawa sipo, lakini hakuna tukio lolote baya ambalo limefika ama limewahi kutokea hapo. Kwa mbali unaona familia ile pale ile. Tumekosa watu kidogo kuzungumza nao kwa sababu wengi umeona wanakuwa kajihofu fulani hivi. Na nyuma kamera ni mwanangu mwenyewe hapa anaitwa Sarai Ramadhani VJ Park. Usikate kamera wala nini, twenzetu mdogo mdogo. Wai Sarai, hapo kuna watu wanaingia kwenye hiki kijifereji hiki. Ndio sehemu nyingine, chimbo nyingine ya kuingilia hapa beach kwa bibi. Mambo vipi? Mko safi? Mnaenda beach kwa bibi sio? Haina noma, mko fresh lakini. Wana hao hapo wanaingia beach kwa bibi, na hii ni sehemu moja wapo kuweza kuingilia hapo beach kwa bibi. Unaitwa nani mwanangu? Peter. Na huyu mwingine wa nyuma Bisho? Ibrahim Omar Bisho. Kama shimo hivi watu wanaingia hapo. Wai Sarai hapo kwa kamera kuonyesha ile sehemu ile. Usafiri huku bodaboda ndo nyingi sana hivi. Kwa mbali kule kuna eneo jingine watu ambao wanaishi inaitwa Mwambani, kama kajisiwa fulani. Onyesha ile shimo hapo Sarai hapo. Umeona hapo watu wanaingia hapo, wanadongoroka huko chini, wanakwenda kuogelea na kupata upepo fulani hivi. Maji yanapiga mpaka kwenye kingo sometime, na mida yake hii ndio wanaanza kuja kuja. Nikuonyeshe familia nyingine inaingia hapo Sarai. Wewe ukiingia hapo kwenye shimo hapo ndio utakutana nao hao. Wakina dada nao hapo na kina mama hivi. Beach kwa bibi hiyo, Tanga, Tanzania. Haya, kuonyesha sasa ile nyumba ambayo ilikuwa inaonekana, inasemekana bibi alikuwa anaishi hapa kwenye mbuyu hapa, na baadhi ya watu walisema waliwahi kumuona huyo bibi mwaka 2009 hivi. Shangaa bibi yuko wapi? Na nyumba sasa imevunjwa ndo kama hivi. Asalamu alaykum. Vipi hali? Alhamdulillah. Na kuna majengo ya Wajerumani nitakuonyesha pia sehemu hivi. Wajerumani waliweka sehemu kama swimming pool hivi pazuri. Hii ni sehemu ambayo inasemekana bibi mwenyewe alikuwa anaishi hapa. Na katikati kama kuna pori hivi. Sasa maswali ni mengi sana. Bibi alikuwa anaishi na nani? Kwa nini alikuwa anaishi huku? Je, ile eneo kama alikuwa anamiliki hivi ama ilikuwaje? Alikuwa anaishi na babu hivi ama nini? Na nini kilimtokea bibi? Pengine amefariki ama yuko wapi hatujui. Bibi hajulikani alipo. Bibi ameacha beach. Beach kwa bibi, Tanga, Tanzania. Twenzetu Sarai ile sehemu kule kwa wale Wajerumani ambao walikuwa wanaishi huko. Karibu sana, usisahau kusubscribe Gangana Info Channel kama kawaida. Ukitupia comment itakuwa mzuka ile kinoma, lakini ukishare link hizo kwa washikaji ukiambia bwana jamaa kaleta mzigo huku, kivutio fulani cha utalii hivi mzuka, ukija Tanga ili uweze kutembelea beach kwa bibi. Bwana Sarai, hapa pana bonge moja la view. Njoo hapo uonyeshe Watanzania pale, ambao wengine ambao si wa Tanzania wakicheki hiyo view ya bahari ilivyo hapo. Maona kule wavuvi wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Ngoja mimi nichungulie kwenye kamera. Wavuvi wale, kiboti unaweza ukaifuta hiyo. Ukaizoom kidogo, zoom in, zoom in, zoom in huku. Yes, sogeza hapo kidogo. Yes, kwa mbali kabisa. Ni mbali sana, kamera yetu, uwezo wetu ndio umefikia hapo. Yes, twenzetu.
Chini hapo maji yanakuwa yanajaa mpaka juu huku, na miti ambayo inasindikiza huku ni kama hii miti fulani, mingine siwezi kuijua, lakini nimeiona ile mitokotoko zamani hivi. Kulikuwa na ile mitokotoko hivi, matunda fulani hivi, watu wa pwani ndio wanajua hivi. Miarobaini nayo ipo na matunda ya aina tofauti tofauti. Beach kwa Bibi Tanga, Tanzania. Ukifika Tanga mwambie mtu akuelekeze uje beach kwa Bibi. Weekend ndio kunakuwa kuna happen sana, naambiwa. Weekend panakuwa si mchezo beach kwa Bibi. Lakini leo vile vile watu wanakuja hapa Jumatatu, Jumanne na siku nyingine za wiki. Mtu anakuja tu anaogelea hivi. Kuogelea na hapo mwili unaweka fresh hivi. Inakuwa fresh. Na kwa chini hivi mikoko pia. Juu umeona mikoko hii. Kule kuna mikoko mingi sana Sarai kule. Ile kule mikoko ile. Kikumbuka zamani niliwahi kusoma mimi ile somo la mazingira sijui nini. Mikoko, mikaka, mikoko dume, kaka nini, shasahau. Ndo maina fulani tofauti tofauti ya mikoko na mingine ile pale ile. Sehemu kama hivi za pwani mikoko lazima iwepo. Aina tofauti. Katikati pale pana kisiki cha mkoko, mawe hivi, maji yakijaa watu wanaogelea. Lakini sasa chini ya ardhi ndo kuna vitu kama hivyo. Mawe ya aina tofauti, kuna wale kaa, wale wadudu wale wanaotembea wale. Huwezi kumkamata kaa, anaingia kwenye shimo faster sana. Kwa hiyo unaweza ukaja ukashangaa vitu kama hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe sehemu ambapo Wajerumani walikuwa wakiishi hapa. Na kuna majengo aina tofauti tofauti ya Wajerumani mpaka mwambani huko kwenye sehemu kama kisiwa hivi wakazi wanapokaa, wengi wanaishi kwenye yale majumba ambayo Wajerumani walikuwa wakikaa huko. Kumbuka stories za kina Bushiri, wakina nani, na hii nayo ni chimbo hii la kuingilia hapa beach kwa Bibi. Umeona vingazi ngazi hivi. Kwa beach kwa Bibi ina sehemu nyingi, matoleo mengi ya kuingia huku tofauti. Na hii ni swimming hapa. Mtu ukichoka kule kutoka maji kule ya bahari, unaweza ukaja ukaoga hapa maji hapa. Enzi hizo lakini Wajerumani wenyewe walikuwa na, sijui walikuwa wanaweka maji ya baridi ama nao walikuwa wanaweka maji ya chumvi, sielewi. Ni swimming fulani hivi ya kibabe hivi. Inaweza ikaendelezwa hii ikawa ni tamu hii, unaweza kujifunzia kuogelea hapa kabla hujaingia kwenye bahari hivi. Ikawa mzuka kabisa. Ya, maji yangekuwepo hapa mengi masafi hivi, tungezama hivi tuone inavyokuwa. Sarai, panda juu pale ngazi uonyeshe ile sehemu ya kule. Taratibu bro. Taratibu taratibu hivi. Usafiri wa Tanga mwingine muona kwa mbali hivi anakuja na baskeli. Ukipanda hapo juu utamwona mwamba hivi. Baskeli nao Tanga ndo zake. Tanga, Shinyanga, basi usafiri wa baskeli umekuwa unatumika kwa kiasi kikubwa, japo bodaboda nao zimeweza kuvamia hivi soko hilo. Nataka uonyeshe ile view kule ya beach kwa Bibi Tanga, Tanzania. Yes. Yes, umeiona sasa hiyo beach yenyewe hiyo kwa Bibi. Beach kwa Bibi si mchezo. Ukija Tanga utaenjoy aina tofauti tofauti za starehe nini, mapenzi yenyewe ndo yamezaliwa huku. Lakini maupepo mabahari pia si yapo huku. Hiyo ndo beach kwa Bibi hiyo. Yes. Vida fulani hivi na mambo baskeli hapo nyuma zokanda naye kiaina. Salamu alaykum, salamu alaykum. Vipi hali? Hii ni sehemu nzuri sana watu kuja kufanya mazoezi huku. Mwakinyo ndo amezaliwa, tumepita nyumbani kwao si mbali sana na hapa. Kwa hiyo inawezekana pia kawa anatumia hizi sehemu hizi. Wapo wasanii pia wanaimba sehemu za pwani hivi, baharini ni sehemu nzuri kuja kupiga kelele hivi. Ikawa imesaidia vya kutosha. Yes. Tumalize basi picha hapo Sarai. Ya, bila shaka utakuwa umeenjoy na umefahamu kile ambacho kinafanyika hapa Beach kwa Bibi Tanga, Tanzania. Ni sehemu tu kama beach nyingine tofauti, na ilivyo mandhari yake ni kama Coco hivi Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaja Tanga usiende Raskazoni ukaja beach kwa Bibi ukaona hali ya mazingira jinsi ilivyo, bahari tulivu, hali ya ulinzi na usalama na ambayo ni nzuri tu. Ikifika mida jioni sungusungu wanapita wanakuambia bana, mida hii inabidi urudi home. Unaruhusiwa kuingia muda wote, hakuna kiingilio, saa yote muda wote. Uvuvi, shughuli za uvuvi zinaendelea. Lakini pia vile kuogelea nini, kuenjoy upepo fulani hivi. Na kipindi hiki cha joto, si tu Dar es Salaam, sehemu tofauti nchi imekuwa na joto sana hivi, hali ya hewa kama imebadilika hivi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakimbia hapa baharini ukadumbukia kwenye maji humo uka relax ukachili hivi. Mimi naitwa Khalid Gangana, ukisubscribe Gangana Info Channel Share link sana hivi, comment nini, itakuwa mzuka ile kinoma noma. Shukrani sana mwanangu Sarai Ramadhani, VJ Paki Mtumbadi. Achana na upala huo Sarai wewe.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.